Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, leo ni tarehe 20 mwezi wa 11 2025, tukiwa hapa katika eneo hili la Nangurukuru, ni kilomita 300 kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Fahamu kwamba hii ni safari ya kidawa kuelekea katika mkoa wa Mtwara katika wilaya ya Masasi, tukiwa na dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki, ambapo amealikwa huko kwa ziara, ambapo tunataraji inshallah Sheikh atakuwa huko kwa takriban siku 4 mutawalian. Na hapa tukiwa tuko katikati ya safari yetu kuelekea Masasi, na hapa ni njia panda. Eneo hili kama ambavyo nimekufahamisha ni Nangurukuru. Kushoto kwangu unaelekea Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko, lakini kuliani kwangu huku unaelekea maeneo ya Liwale. Mbeleni kwangu tunaelekea huko Lindi na Mtwara, lakini nyuma yangu ndio Dar es Salaam, sehemu ambayo sisi tumetoka. Sheikh Nuruddin Kishki atatuambia pia kando kwamba hii ni safari ya kidawa, lakini je, kuna faida gani katika umuhimu wa mja kusafiri katika maeneo mbalimbali ya ardhi ya duniani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Limamu Shafii rahimahullahu taala, safir fa fil asfari khamsu fawaidi, safiri bwana, kwani katika safari panapatikana faida tano. Faida ya kwanza, tafriju hammin, unaondoa stress. Faida ya pili, waktisabu maishatin, pia safari itakusaidia kujua namna ya kuchuma na kutafuta maisha. Faida ya tatu, wa ilmun, safari pia itakusaidia kuwa na ujuzi mbalimbali na maarifa mbalimbali, macho yako yatafunguka zaidi. Faida ya nne, wa adabun, safari itakusaidia kupata adabu mbalimbali, nidhamu mbalimbali na kuwa mstarabu zaidi, kwa sababu katika kusafiri kwako utakuwa umejifunza culture mbalimbali na tabia mbalimbali za watu, na hatimaye utakuwa una adabu na ustarabu. Na mwisho akasema faida ya tano, wa suhbatu majidi, safari pia itakusaidia kuwa na marafiki wazuri na marafiki waliowema. Allah anasema falam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasmauna biha fa innaha la ta'ma al-absaru walakin ta'ma al-qulubu allati fi sudur. Hivi kwa nini hawataki kutembea katika ardhi? Ili wapate kuwa na mioyo yenye kuzingatia au masikio yenye kusikia, kwani hakika siku zote upofu sio upofu wa macho, bali ni upofu wa moyo. Naitwa Nuruddin Kishki, hapa ni da'wa na tunaelekea Masasi na dua zenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.